Isaiah anatuambia habari za tai kwa sababu tai ndio ndege ambaye yuko tofauti kuliko ndege wengine wowote. Kafanya research yako, utagundua kwamba ana sifa za tofauti sana. Nitakupatia kadhaa. Ya kwanza, ndio ndege ambaye anastahimili dhoruba kuliko ndege mwingine yoyote, na haitoshi tu kustahimili dhoruba, bali hutumia dhoruba kuweza kupaa zaidi. Wakati upepo unakuja kisulisuli, wakati upepo unavuma sana, mara zote ndege wengine wote hutafuta sehemu ya kujificha, lakini tai anachokifanya hufungua mabawa yake na hutumia upepo ule wa kisulisuli kuweza kupaa zaidi. Manake nini kwetu? Ni kwamba wakati ambapo shida zinakuja ndio wakati ambapo wewe na mimi, kama ametufananisha kama tai, tunapaswa tuzitumie kuweza kwenda juu zaidi. Sifa ya pili ya tai ni kwamba anaona mara saba zaidi ya binadamu. So Isaya anapotuambia sisi tunaomtumainia Mungu ni kama tai, anamaanisha pia tutakuwa na uwezo wa kuona mara saba zaidi, kwa maana ya sifa ya tai katika haya maisha.